Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeondoka leo mapema alfajiri kuelekea kule katika nchi ya South Africa. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake wa duru ya pili wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii tunafahamu kwamba mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 27 mwezi huo pale South Africa. Hii imetokana ni vile kutokana na mchezo wa kwanza ambao Simba alicheza kule visiwani Zanzibar na alifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Hivyo Simba tenda kufanya maandalizi ya kucheza mchezo wake wa pili ambao mchezo utapigwa siku ya tarehe 27 kule nchini South Africa. Kikosi cha Simba kimeondoka kikiwa na jumla ya wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi na hakuna mchezaji hata mmoja ambaye majeruhi. Kwa kifupi, Simba imeondoka ikiwa na kikosi kamili. Je, tutarajie Simba itaenda kupata matokeo kule South Africa na kufanya kuvuka kwenda kwenye hatua ya fainali? Hili ni swala la muda na ni kitu ambacho kinawezekana kwa upande wa Simba kulingana na vile ambavyo tayari wana advantage ya ushindi wa goli moja ambao waliweza kufanikiwa kupata wakiwa nyumbani. Japokuwa mchezo huo utakuwa ni mchezo mgumu kulingana na wapinzani wao, Simba watakuwa wamejiandaa vya kutosha ili kuweza kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba. Na vile tunaifahamu Stellenbosch ni timu ambayo ina matokeo mara nyingi inapokuwa inacheza katika uwanja wa nyumbani. Na ukiangalia performance ya Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, unaiona ni Simba hatari, lakini ukiangalia pia kwa wapinzani wao ambao wanaenda kukutana nao, wanakuwa na mabeki wenye uwezo mzuri wa kuweza kukabiliana na wachezaji hatari kama wa Simba. Na vile ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kuna wachezaji wazuri, lakini kuna wakati wanashindwa kutumia vizuri mipira ambayo wanaipata au nafasi ambazo zinatengenezwa. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, licha ya kuwa siku ile ndo mfungaji pekee aliyofanikiwa kufunga bao ambalo liliwapa Simba ushindi, lakini ni mchezaji ambaye pekee alionekana kukosa nafasi nyingi za wazi ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuitengenezea Simba hata magoli matatu manne ambayo leo hii Simba wangekuwa tayari wana uwezekano wa 100% kuweza kuvuka kama wangekuwa na mtaji wa magoli ya kutosha ambao wangeweza kuyapata wakiwa nyumbani. Lakini pia ukiangalia kina Steve Mukwala na wengine wengi ni wachezaji ambao wazuri, lakini walishindwa kutumia nafasi ambazo zilitengenezwa walipokuwa kwenye mchezo wao wa nyumbani. Vipi wachezaji hao wanaweza kubadilika na kuwa na mchezo mzuri siku ya mchezo wa marudiano na kuweza kutengeneza Simba kupata matokeo? Na kama watafanikiwa kupata matokeo au kupata goli la mapema kule nchini South Africa, basi tutaweza kuwaona Simba wakiwa na haraka au na advantage kubwa ya kuvuka kwenda hatua ya finali. Hivyo kitu ambacho Simba wanapaswa kufanya cha msingi ni sio kukaa nyuma. Ninatamani kuiona Simba inapokuwa inaanza kwenye mchezo huo moja kwa moja ingeanza kwa mashambulizi, isianze kwa kukaa nyuma kumsubiria mpinzani anafanya nini, bali ingeanza kwa mashambulizi, tafute goli la mapema, na kama ikifanikiwa kupata goli basi hapo ndipo sasa wangeweza kurudisha majeshi yao nyuma na kuona mpinzani wake angeweza kufanya nini, kwa sababu ungekuwa ni ngumu mpinzani wake kwenda kupambana na ukuta wa Simba, lakini pia kupata magoli mawili au matatu ambao wangeweza kufanya wao kuweza kuvuka kwa upande wao. Lakini kama Simba wataamua kukaa nyuma na kuwaacha wapinzani wao washambulie, basi tunaona kwa sababu wao wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao wenye uwezo mzuri wa kutumia mipira ambao wanaweza kuipata, licha ya kwamba kwenye mchezo ambao ulichezwa huku Tanzania Stellenbosch haikuweza kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kutengeneza magoli, lakini tunafahamu ikiwa kwenye uwanja wake nyumbani basi itakuwa na advantage nzuri na itakuwa imejipanga vizuri kwa ajili ya kutafuta ushindi kwenye mchezo huo, kwa sababu nayo ni timu ambayo inahitaji kuvuka kwenda hatua inayofuata. Basi naamini itacheza kwa uwezo mkubwa kukabiliana na wachezaji wa Simba. Kwa kitu ambacho mwalimu Fadlu Davids anapaswa kukifanya ni kutengeneza muunganiko mzuri wa wachezaji wake, lakini pia kutengeneza clearance ya mchezaji mmoja mmoja, kuona kitu gani ambacho anaweza ka improve kwenye mchezo ambao utachezwa kule tarehe 27. Kitu kingine, wachezaji wa Simba wote walipaswa kucheza kwa nguvu na moyo kama anavyocheza Elie Mpanzu. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, mchezaji pekee ambaye anacheza kwa matumaini na hata anaposhika mpira mguuni huoni anapoteza mpira kizembe, huoni kwamba anafanya makosa ya kirahisi rahisi, bali huwa anafanya kila kitu katika hali ya ustaarabu mzuri na akili nyingi kuweza kuona jinsi ya kuweza kuisaidia kupata timu yake kupata matokeo. Kwa kama wachezaji wote watakuwa na performance nzuri kwenye mchezo wa South Africa, basi tutegemee kuiona Simba ikiingia kwenye hatua ya fainali, ndipo tuangalie nini ambacho kingine kinapaswa na kuweza kufanya.